Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Nyota wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki anatarajiwa kuripoti kambini siku ya Jumatatu kutokana na changamoto za COVID-19 aliyoipata akiwa na timu yake ya taifa. Aziz Ki alikuwepo kwenye kikosi cha taifa cha Burkina Faso kilichocheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Comoros uliopigwa Septemba 27 mwaka huu kwenye dimba la Père Jégo jijini Casablanca, Morocco. Kwa taratibu za afya nchini Morocco, wageni hupimwa COVID-19 kila baada ya siku tatu, na Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Burkina Faso waliokutwa na maambukizi ya corona baada ya kipimo hiko kufanyika baada ya mchezo. Uongozi wa Yanga umefanya jitihada za kuwasiliana na chama chake cha soka cha Burkina Faso na kupata taarifa kuwa Aziz Ki atafanywa vipimo vingine leo na mambo yakiwa mazuri atajiandaa na safari ya kurejea Tanzania. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook at Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.